Hapo zamani, katikati ya savana ya Afrika, aliishi sungura mdogo jina lake Kofi. Kofi alikuwa maarufu sana kwa kupenda kulala. Angerudi kwenye shimo lake la joto kila asubuhi, akijiahidi usingizi kidogo zaidi kwa dakika chache. Marafiki wa Kofi walikuwa Mzee Kobe mwenye busara na Siafu mchapakazi. Walimhimiza sungura kila mara kuamka mapema kujiunga nao katika shughuli zao. Lakini Kofi angenyoosha tu misuli yake na kusema, "Usingizi kidogo, usingizi mwingine mchache, ndiyo tu ninayohitaji." Kadiri saa zilivyogeuka wiki, upendo wa Kofi wa kulala uliongezeka. Angelala usingizi mnono, akikosa fursa nzuri ambazo asubuhi ilileta. Wakati marafiki zake walifanya kazi kwa bidii, wakikusanya chakula na kujenga makao, Kofi angelala masaa yote. Matokeo ya uvivu wa Kofi yalianza kuonekana. Jua liliangaza kwa muda mrefu na mabustani yenye rutuba yakageuka kuwa makavu na tasa, na chakula kikawa haba. Kofi alijikuta na njaa na mpweke, bila chochote ila majuto kuwa mwenzake. Wakati mmoja, Kofi alipokuwa akitoka shimoni mwake, aliwakuta marafiki zake, Kobe na Siafu, wakifanya kazi kwa bidii. Walikuwa wamefanya kazi pamoja, wakichanganya rasilimali zao na hekima, na walikuwa wameunda jamii iliyostawi licha ya changamoto. Akiona furaha na wingi wao, Kofi alijuta uvivu wake. Aligundua kwamba wakati yeye amelala, marafiki zake wamefanya kazi kwa juhudi, na sasa wanavuna matunda ya kazi yao ngumu. Akiwa na nia ya kubadili tabia zake, Kofi alijiunga na marafiki zake na kuahidi kuwa mchapakazi kama Siafu na mwenye busara kama Kobe. Kuanzia wakati huo, aliamka na jua akiwa na hamu ya kutumia kila saa vizuri. Na Kofi alipokuwa akifanya kazi pamoja na marafiki zake, mvua ilinyesha na ardhi tasa ilianza kustawi tena. Sungura aliahidi kuwa na bidii na waliishi maisha ya furaha milele. Katika Biblia, Mithali 6:9-11 inasema, 9. Ewe mvivu, utalala usingizi lini? Utaamka lini kutoka kwenye usingizi wako? 10. Nisingizie usingizi kidogo, usingizi mwingine mdogo, kufumba macho kidogo kupumzika. 11. Ndipo umaskini utakufikia kama mtu anayekimbia na uhitaji kama mtu mwenye silaha. Hii hadithi inatufundisha tusiwe wavivu na tuwe wenye bidii katika juhudi zetu zote za maisha. Bonyeza subscribe na like kwa video zaidi nzuri kama hii.